Vijiji vya jirani katika kijiji hiki cha Image kwa ajili ya sherehe hii ya NMB. Swala ni kwamba NMB ni kwa ajili ya kusogeza huduma ya kifedha kwenye maeneo ya wakazi katika kijiji hiki. Hivi ni waombe wafanyabiashara wote katika kijiji hiki cha Image na mara pengine, hebu jitokezeni, jiwekeni tayari kwa ajili ya kuwa mawakala wa kutoa huduma kwa wananchi.
Tunataka tufike vijijini tuwape masuluhisho yote ya kibenki, masuluhisho yote ya kibenki. Tunakuja hapa tumesema kwamba tuna akaunti inaitwa NMB Pesa. Ukiona nimevaa t-shirt imeandikwa NMB Pesa. Hii NMB Pesa akaunti ni kwa buku tu. Jamani, sema kwa buku tu. Kwa buku tu. Unafungua hii akaunti kwa buku tu, tunakuunganisha na simu yako na NMB mkononi, unaanza kufanya miamala yako yote ambayo unatakiwa kufanya bila changamoto yoyote. Lakini tumekuja hapa kijijini, tunahitaji mawakala. Kwa hiyo katika shughuli unayofanya ya kibiashara, kama unataka kuwa wakala wa benki ya NMB, tunahitaji mawakala wengi wengi sana. Jamani, semeni wengi wengi sana. Tunahitaji mawakala wengi wengi sana. Kwa hiyo wewe hapo ulipo unaweza ukawa wakala wa benki NMB, ukawa unafanya biashara na NMB, unapata kipato chako kupitia NMB kwa kuwa wakala wa nani? Wa NMB. Utakuwa unatoa huduma pia kwa wengine wote.
Day maudhui yake makubwa ni kuwasogezea huduma wanakijiji popote mlipo, na hii ni tunakuja leo hapa Image na vijiji vya jirani kwa ajili ya kuwaletea huduma hapa. Ni huduma za kufungulia akaunti wale wenye kikundi, kutoa elimu za kifedha, wote mtapata leo. Tunao wataalamu hapa, wote tupo hapa. Kwa kutakuwa na semina mbalimbali zinaendelea kwa wale wenye masuluhisho mbalimbali yatakuwepo, yanapatikana hapa, wenye dukuduku, wenye kero zote zitasolviwa hapa. Sasa najua kwamba kuna tabia ya watu kuweka hela ndani, ndugu zanguni. Sasa leo tumewaletea huduma hiyo, unafungua akaunti unawekewa hela hapo hapo. Kwa hiyo zile hela mnazoziweka ndani, jamani, zinaliwa na mchwa au zinaharibika na zinaliwa na panya, lakini nyingine zinaingia uvundo, zinaharibika. Kwa hiyo tunaomba kabisa, ndio maana tumewaletea hizi huduma muweze kuweka hela benki. Kuna akaunti zetu mpaka za shilingi 1000.
Kwa majina naitwa Pogofya Mfalamagoa. Ni meneja wa kanda wa benki ya NMB kanda ya Nyanda za Juu. Tukisema Nyanda za Juu tunazungumzia mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe pamoja na Iringa. Naangalia biashara ya NMB katika mikoa yote hiyo mitano. Leo hii tupo mkoa wa Njombe, kipekee kabisa katika kijiji cha Image. Tumekuja hapa kwa madhumuni ya tukio letu maalum kabisa linaitwa NMB Kijiji Day. Ni siku ambayo sisi NMB tunakuja, tunakufuata kijijini, tunakutana na wanakijiji. Na jinsi tunavyoanza huwa tunaanza na mazoezi asubuhi mapema kabisa asubuhi, alafu tunafanya jogging kama mlivyotuona siku hii ya leo tuko na wanakijiji, tumeanza na mazoezi then tumefanya jogging, tumekuja mpaka kwenye uwanja huu wa shule ya msingi Image. Hapa tumekuja kuwa karibu na wanakijiji kuwapa elimu ya fedha. Tunaelewa kabisa hiki ni kijiji kimoja, lakini tunajua Tanzania ina vijiji vingi na yanayotokea kwenye vijiji ni hayo hayo ambayo yanatokea pia kwenye vijiji vingine. Kwa hiyo tumekuja tu hapa kwa sababu ni eneo ambalo ni nzuri kiuchumi. Wanakijiji wana kipato, wanashughulika na shughuli za kilimo, kwenye kilimo, kwenye mifugo, wako kwenye uvuvi, lakini kuna biashara kubwa sana ya mbao, na wanakijiji hapa wana pesa ambayo unakuta kwamba hawahifadhi pesa zao katika mazingira sahihi. Wengi wanaweka pesa katika vibubu tu nyumbani au wanaweka katika magodoro, wengine wanazichimbia mpaka chini mpaka pesa zinaharibika.
Sasa tunawaambia si jambo jema kuhifadhi pesa nyumbani. Kwanza ni hatarishi, unaweza ukaibiwa ukapoteza pesa zako, lakini pia hata ukapoteza maisha yako, kwa sababu watu wakijua una pesa watakuja kuzichukua, na uwezi kujua wanapozichukua watakuacha katika hali gani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba pesa zinakaa benki. Lakini pesa zinakaa benki vipi? Na tuko hapa kijijini, tumekuja na bidhaa. Tuna bidhaa yetu moja, ukiangalia nimevaa imeandikwa NMB Pesa. Hii ni bidhaa NMB Pesa account ambayo tunaifungua kwa buku tu. Kwa shilingi 1000 yako tu unapata account. Na tunasema haachwi mtu. Manake hapa kijijini hakuna anayeshindwa kuwa na buku na kufungua hii account. Na mara anapofungua tu account tunamuunganisha na huduma ya NMB mkononi, anaanza kupata huduma zote kwa kutumia simu yake ya mkononi bila matatizo yoyote. Lakini pia tukiwa hapa hatuwaachi, baada ya kufungua hizi account, hatuwaachi hawa wanakijiji peke yao, hapana. Hatuwaachi yatima, tunawatafuta pia mawakala. NMB tuna mawakala wengi, na hata hapa kijijini Image tuna wakala mkubwa, lakini tunaongeza, tunataka kuwa na mawakala wengi sana ambao baada ya kufungua hizi akaunti basi wanakijiji waendelee kupata huduma hapa. Kwa hiyo tuna mawakala ambao wako hapa ambao tumewapata siku hii ya leo, pamoja na wale waliokuwepo wataendelea kutoa huduma kwa wanakijiji wa kijiji hapa cha Image na vijiji pia vya jirani tunaendelea kuwatafuta. Lakini si hilo tu, tunalipa NMB lipa namba. Hawa wateja pia wana shughuli nyingi za kibiashara. Wengi wana maduka hapa tumeona, ambao tumewapa NMB lipa namba. NMB lipa namba maanake pia tunawaacha wana kijiji wakiwa na uwezo wa kwenda kwenye maduka yao au kupata huduma bila kwenda na keshi. Wanaweza akaenda na simu yake na akalipa kwa kutumia lipa namba ya NMB bila kutumia keshi. Kwa hiyo tunakoenda wanakijiji tunawaacha wakiwa salama kabisa, na matukio kama haya tutaendelea kuyafanya na tutaendelea kuyafanya na sehemu zingine, sio tu katika mkoa wa Njombe na kijiji hiki cha Image, lakini NMB imetapakaa nchi nzima. Tutaendelea kufikia vijiji vyote kwa kadiri inavyowezekana. Ya, ni kweli kwa sababu ukitoka kule kwenye main road kule Njombe kuja kuingia huku, nafikiri huoni kama kuna taasisi yoyote ya kifedha ambayo ipo. Lakini tukumbuke hapa kuna halmashauri kubwa sana iko hapa. Lakini tunaangalia pia kwamba ni eneo ambalo lina uchumi mkubwa, lakini bado halina taasisi kabisa ambayo imekaa katika eneo hili. Kwa hiyo wanakijiji wa eneo hili wanahudumiwa na mawakala. Sasa unaona huu mwamko, nafikiri unaona uwanja ulivyojaa watu na watu wanagombea kufungua akaunti za NMB. Yaani inaonyesha wazi kabisa bado tuna kazi kubwa ya kuendelea kuwafikia wana vijiji wengi. Huu ni mfano tu wa kijiji cha Image, lakini vijiji vingi Tanzania hii bado tunatakiwa tuvifikie vijiji vyote kuhakikisha kwamba wanapata huduma za kifedha.
NMB ni taasisi kubwa Tanzania na halmashauri hapa iko makao makuu yake yako maeneo haya ya karibu. Mmeona kuna haja yoyote sasa kama taasisi ya NMB kuwasogezea ofisi kubwa kwa mazingira haya ili wananchi wa maeneo haya wawe wanapata huduma hizo kwa urahisi zaidi?
Asante sana. Pamoja na matawi unayoyaona yamesimama, lakini pia mawakala hawa, kuna mawakala wako wakubwa wanaitwa super wakala. Sasa hawa nao pia tutatafuta kuendelea kutoa huduma katika eneo hili, wakati tukiendelea kuangalia kuweka tawi pia katika eneo hili, kwa sababu hivi vijiji tumeona kabisa vina uchumi mkubwa sana na watu wanatembea umbali mrefu kweli kwenda kutafuta huduma za kifedha. Kwa kushirikiana na serikali yenyewe ambayo inafanya kazi kubwa sana na sisi wenyewe, ukweli tunaangalia huko mbele tuna uwezekano mkubwa sana wa kuweka tawi kwenye halmashauri hii.
Kwa majina naitwa Daktari Frenki Herman Ngedi Mganga. Mimi ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Njombe, lakini hapa katika tukio hili la leo ninamwakilisha mkurugenzi mtendaji. Kimsingi kama jinsi mnavyoona, mwitikio ni mkubwa sana. Hapa ni kijiji cha Image ambapo NMB wamekuja kutangaza bidhaa zao katika siku ambayo wanaita ni Village Day. Siku hii imekuwa mahususi sana kwa wao kwa ajili ya kutangaza bidhaa zote au services zote ambazo wanazitoa kwa wananchi. Na tumechagua eneo hili la Image kwa sababu eneo hili Ukiangalia hakuna taasisi ya kifedha ambayo iko maeneo haya, na hata ukiangalia pia idadi ya watu waliokuja inaonyesha dhahiri kwamba kulikuwa na uhitaji na kiu kubwa kwa ajili ya kuweza kupata taasisi ya kifedha. Lakini pia niweze kusema kwa halmashauri ya wilaya ya Njombe, uchumi wake unazidi kukua, ni mkubwa sana. Ardhi ya huku inaruhusu kupanda vitu vingi, watu huku ni wakulima, kuna mbao zinatoka huku nyingi sana zinakwenda hadi nje ya nchi. Lakini kwa bahati mbaya tu ni kwamba hakukuwa na huduma zile kubwa za kibenki kwa wananchi kuweza kupata fursa ya kuhifadhi fedha zao na pia kuweza kujua wanavyokuwa wanazitumia na kuweka. Kwa hiyo tukaona NMB wana nia ya kuja maeneo yetu, tukasema tuwakaribishe na tuwalete Image. Sasa nichukue fursa hii pia kuwatangazia au kuwakaribisha wadau wa maendeleo waje Njombe, kwa sababu Njombe ina fursa nyingi sana ambazo zinaweza zikawasaidia hata wao katika kibiashara, lakini kwa upande mwingine wananchi pia wanaweza wakanufaika kwa namna moja ama nyingine. Asante. Kweli kama jinsi ilivyo ada katika maeneo mengi, tukisema tunaweka bonanza, mara nyingi sisi kitengo cha afya au idara ya afya huwa pia tunaingia ndani na kujaribu kuona namna ambavyo tunaweza kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kunufaisha wananchi. Leo tumeanza na jogging, kuna michezo mbalimbali imefanyika pale, watu wamekimbia, watu wamecheza mpira. Hii yote inahamasisha afya ya kijiji cha Image. Tunataka jamii iwe active katika kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi ni kitu namba moja ambacho kinaweza kusaidia mtu kupata kinga ya afya ya mwili. Tunajivunia sana, tunajivunia katika jambo hili kwa sababu kwanza kuchagua sehemu alafu na wakakubali bidhaa ambayo mmeipeleka ni jambo moja zuri sana. Kwa hiyo ni washukuru wananchi wa Image kwa kuwa na mwitikio mkubwa kama huu. Hiki ni kijiji kama jinsi unavyoona, na wala si kama labda ni mjini sana, lakini wananchi karibia wote wamefika hapa. Na bahati nzuri ni kwamba NMB wana bidhaa zote kuanzia za watoto wa shuleni, zile akaunti za watoto, lakini mpaka watu wazima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeshukuru sana kwamba makundi yote yameweza kuja. Kwa hiyo tunajivunia kwa kitu kama hiki. Na mimi kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji ni kwamba ndio jukumu langu la kuangalia wananchi wanahitaji nini, mahitaji yako wapi, na tunawaletea hayo mahitaji, tunatafuta wadau kama jinsi ambavyo tunavyotafuta sasa hivi.
Shukrani.
Kwa majina anaitwa Atu John Likotiko, natokea kijiji cha Matembwe. Kwa kweli tunashukuru NMB kwa kutuletea hili bonanza kwa sababu limetujenga kama vijana. Wananchi wengi tu wamepata elimu jinsi ya kusevu pesa benki. Watu wengi wamefungua akaunti benki, ni kitu ambacho watu walikuwa hawana pesa, wanaweka ndani, wanafungia kwenye vyungu, wanafungia kwenye nini, lakini kupitia hili bonanza limefanya watu tumepata elimu namna ya kusevu pesa, namna ya kukopa pia. Kwa hiyo tunashukuru NMB, taasisi nyingine waje wajiunge, watuletee matamasha kama haya ili tuzidi kupata elimu juu ya kusevu pesa. Toka asubuhi ametusaidia kwanza afya, kuimarisha afya. Nyingine ametusaidia kukutana na watu mbalimbali, yani tumekutana na watu kutoka vijiji mbalimbali kule, kwa yametusaidia, yani yametuweka pamoja, yani tumekuwa pamoja, tumepata fursa ya kujuana na mambo mengine.
Obedi Ngoda natokea kijiji cha Vanga, ni mtu wa vikoba na miaka 4 tunaingia kwenye vikoba. Hela tulikuwa tunaweka nyumbani, lakini nilipoingia huku nikaa ninawekeza kwenye vikoba. Sasa nimeamua kuingia huku niwe natunza huku. Hela nilikuwa naweka ndani, nikaacha 30,000 ndani, narudi jioni hela hamna, na nguo zimezambaa nyumba nzima. Ndio nikaanza kujiuliza kwa nini? Ndio uzembe wanao tusema uzembe.
You are watching Digital News Tanzania.